One of the questions yenye naulizangwa sana ni nyota yako ikipotea unairudishanga aje? This is a question I get every single day, and no matter how many videos I do on this topic, hii swali bado naendelea kuulizwa. So for that reason, leo nitakupea one secret yenye itakusaidia kurudisha nyota yako. Does not matter vile ilichukuliwa ama vile iliibiwa ama hata labda hujai discover, whatever the case, this secret that I'm going to teach you itakusaidia kurudisha. It is something that I've used for a very long time. Hii mwaka peke yake I've used it over 300 times with all the clients that I've had hii mwaka. I've used it and it works all the time because it's something that has been researched over time and it covers all the areas necessary za kurudisha nyota yako. So this small secret is known as the 4K magic formula or the 4K golden formula. And as the name suggests, 4K, that means kuna K nne mahali. Okay, so I want to break down to you the 4Ks and how you apply them. Now, the first K inaitwa know thyself. Now that means ndio urudishe nyota yako, you're supposed to do it, you're supposed to understand your abilities, your talents, your character, your emotions, your thoughts, patterns zile uko nazo kwa life yako, blockages zenye uko nazo kwa life yako. Blockages ni vitu kama maybe fear, low self esteem, anger issues. Hizi ni zile vitu zina kuhold back from reaching your full potential, from achieving your dream, from reaching your destiny. So once umejielewa na umejua zile vitu unaweza fanya, zile vitu huwezi fanya, character yako inakaaje, strengths zako ni gani, weaknesses zako ni gani, blockages zenye uko nazo ni gani, kama anger, fear. Once umeelewa hizi vitu zote, sasa tunaweza enda kwa step ya kuclear hizo blockages, ndio to make sure wewe as a person hauna shida yoyote. So kama kuna kitu ndani yako ilikuwa imefungwa, maybe kuna mtu alikuwa amekutupia uchawi, alikuwa amekutupia maneno, or whatever that could have happened in your life, hiyo energy yote mbaya kwanza tunaiclear. After tumeclear all the bad energy in you, we go to the next step, which is K number 2. Na K number 2 inaitwa know thy past. Na unajielewa, sasa una need kuelewa past yako. So past yako, this is where we talk about your past life, your childhood, trauma, family lineage, familia yenu imetoka wapi, so that we can see what happens in your family, any cycles in your family that could be holding you back, ama any blockages from your family yenye zina hold back, so that we can break them. A good example ni maybe kuna laana inaendeleanga kwa kwenyu, kwa boma yenyu, unapata kwa familia yenyu maybe wasichana hiyo familia hawaolewi, na mtu akiolewa hiyo ndoa hailast, ama anaenda kwa ndoa yenye anateseka, ndoa yenye ina maendeleo. Ama unapata maybe familia yenyu kuna ni hard mtu atajirike, like kila mtu hata asome aje anaendanga na akosa kupata kazi, hakuna kitu kwa life yake work. Kila mtu kwa familia yenyu life yake inakuanga imestagnate. So kuna vitu kama hizi unaonanga kwa mafamilia, and it's very important ujue kama kwenyu kuko na mashida kama hizi. Unajua hata Bible hutuambia kuna zile iniquities ama zile vitu your forefathers did zina visit up to the fourth generation. Kuna laana zina visit up to the fourth generation. So maybe wewe zile vitu una deal nazo hata si noma yako, ni mavitu that they've been passed in your family through generations. And until somebody stands in your family and breaks that cycle, hizo vitu zitakuwa zinaendelea. Unapata hata ukienda kuombewa kanisa ama uende kufanya nini, nothing is changing. In fact, the more unaombewa, the more things zinakuwa mbaya, because you do not understand that kuna cycles kwa familia yenyu that have to be broken for you to progress. So ukishajua vitu kama hizo, sasa tunaona ni cycles gani hizo tunazi break, hiyo chains zenye zimekufunga ama zimefunga familia yako, we break them na tunakuset free. So step 1 tumesema ni know thyself. Wewe kwanza tunakusafisha, unakuwa uko sawa. Any blockages tuna clear, kila kitu yenye yote inaweza kuwa uko na shida nayo tumesort hapo, and then now tumesort past yako. So past yako iko sawa, present yako iko sawa. So kutoka hapo tunaenda to the third K. So K number 3 yenye tunasema know thy purpose. So purpose is the reason why uliumbwa, the reason why you're in this world. Hiyo ndio ile kitu tunaitanga purpose. So watu wengi sana wanahangaika because mtu hajui purpose yake. Na ukumbuke purpose ndio imeshikilia nyota yako. Because ukifulfill purpose yako, nyota yako ina shine. Ukifulfill purpose yako, milango zinafunguka. Ukifulfill purpose yako, connections zinajileta.
Destiny helpers wanajileta, destiny connectors wanajileta. Kila kitu yote yenye unahitaji kwa life yako inaattractiwa na purpose, which purpose ndio inakuanga the real nyota. So unapata watu wengi haujielewi, unazunguka zunguka tu hapo, unajaribu vitu hapa, vitu pale, and that's how you end up meeting the wrong people, you end up getting in the wrong relationships, you end up getting in jobs zenye zina kustress, you end up feeling like a loser because una feel ni kama hii hata hufai kuwa kwa hii dunia, not knowing that you have a very important purpose in this world. Ni vile tu hujaidiscover, and the moment you discover it, milango zako zitaanza kufunguka one after the other. So it's very important to understand your purpose. Na hapo ndio watu wengi sana wamepotea. Na ndio maana unasikia watu wakicomplain, "Oh, nyota yangu inaibiwa, oh, sinanga nyota, oh, kwetu watu watajirikangi, kwetu watu waolewangwi, kwetu kuna kaa hivi, niko na mashida saa zote." Mashida zinakaa ni kama hazishangi kwako. And that is because you don't know your purpose. And sometimes your purpose is so powerful that zile vita zenye unapigwa na watu, enemies wako, adui zako, nini nini, wanakupiga juu ile purpose uko nayo, ile kibali uko nayo ndani yako. Lakini sasa juu hujui, unafikiria kila mtu anakuchukia, juu unashangaa, "Why is everybody fighting me?" Kumbe whatever is in you is so powerful, these people are trying to stop you. So that is why it's very important to know your purpose. After ushajua purpose yako, sasa lazima ujue the path that you're going to walk on to reach your destiny. And hapo ndo tunasema K number 4 ni know thy path. Ukishajua path yako, hiyo ndio ile path unafuata. Hiyo ndio ile path nyota yako itakulead. Hiyo ndio ile path utakutana na baraka zako. Hiyo ndio ile path utakutana na opportunities zako. Hiyo ndio ile path utakutana na destiny connectors wako. Kitu yoyote unafaa kukuwa nao kwa hii dunia, kitu yote yenye una deserve kuwa nayo kwa hii dunia, kitu yote unatamani kwa hii dunia, you will achieve it on this path, because this is a path that leads to your destiny. Na sasa kumbuka pale mwanzo tumeclear blockages zote. Kama ulikuwa na maadui, ushawa identify. Kama kuna watu wanakuendea chini chini, ushawa identify. Mabeshte wako wenye ni manyoka lakini wajifanyanga mabeshte, the fake friends, ushawa identify. You know who your enemy is, you know why they are attacking you, you know how they are attacking you. So hizo vitu zote umesort by the time you're getting to this path. So ukikuja kwa hii path, unajijua we ni nani, unajua kwenye umetoka, all the blockages umeziclear, purpose yako unaielewa sawa sawa. So nyota yako ndo inakuguide kwa path yako, na sasa ndo una keep kwa hii path, and this path leads you to your destiny. Na hivyo ndo unarudisha nyota yako. This might sound kama ni kazi mingi sana ama ni vitu mingi sana, but you'll be very surprised. Hii ni kitu nafanyanga in one or two sessions, ikienda sana maybe 3-4 sessions. It's actually something very easy. Ni vile tu nimei explain broadly, inakaa kama ni vitu mingi, but it's a very simple process. Unakuja, tunafanya reading, tuna identify wewe, tuna identify past yako, tuna identify path yako, tuna identify purpose yako. Hizi ni vitu one reading inatuonyesha hizi vitu zote, so tunaziclear the same day. Okay? Pia unaweza kuja ujoin. Kuna group nilicreate pale Telegram inaitangwa the 40 Days Wilderness Challenge. Hii group ilikuwa kusaidia watu kurudisha nyota. It's a 40 days challenge, na kila kitu tunakuambia vitu utafanya zitakusaidia kurudisha nyota. After 40 days nyota yako itakuwa imerudi. And that wilderness challenge itakuwa imecover hizi vitu zote without you even knowing. By the time unamalizana na hiyo challenge, utakuwa ushajua, you've known thyself, the first K, second K, know thy past, third K, know thy purpose, number 4, know thy path. Hizo vitu zote utakuwa umezijua, utakuwa umepata clarity of thought. So by the time unamaliza, utakuwa unajua kwenye unaenda. Kujoin hiyo group tunalipisha pesa kidogo sana. So kama uko interested, tunaweza link up kwa WhatsApp. That's my WhatsApp number. And utajoin tu. It's ready. Watu wanajoin, kuna watu sahi wanaendelea. And in those 40 days you're going to learn all these things. Hizi vitu zote nimekuambia utazijua, utazifanya wewe mwenyewe kwa hiyo group, na utarealize ni kitu unaweza fanya hata na siku moja. Session zangu haziendangi sana. Alternatively, kama hutaki kukaa sana, you can come, you pay for a reading. Within one session tutakuwa tumeidentify hizo vitu zote. Kama ni blockages, tutakuwa tunajua ni gani tuna clear, ni gani hatuta clear. Kuna Kuna blockages zinakuanga tofauti. Kuna zenye tunaweza clear tu na kuongea, kuna zingine wewe mwenyewe ukiona unajua vile utaisolve. Kuna zingine zinakuanga ni ngumu kutoa, so process yake inakuwa ni refu kidogo, and sometimes it might cost you more money. But at the end of the day, I like telling people, think of it as an investment. It's a small price that you have to pay for you kurudisha nyota yako, and it's very important ujue ni nini inaendelea kwa life yako, and that's the only way utaweza kuprotect nyota yako na kuitumia nyota yako mpaka ina shine vizuri. So it's a very small process, it's a very simple process, because at the end of the day hautafanya vitu mingi, mi hata ndo ufanye ile kazi mingi kwa hii process. Okay, so that's the 4K method, that's the 4K magic formula. It's very powerful. Na just to recap, number one tumesema ni know thyself, ujue character zako, ability zako, maadui wako ni kina nani, zile blockages uko nazo kwa life yako. Number two, know thy past, ujue kwenye umetoka, your childhood memories, kama kuna curses ziko kwa life yako, kama kuna watu kwa life yako wenyewe hawakutakii mazuri, wenye ni wa familia ama vitu kama hizo. And then that number three, you know thy purpose, ujue ni kwa nini uko kwa hii dunia, ni kwa nini Mungu alikuchagua wewe, akakuumba na akakuweka mahali alikuweka, because you're there for a reason, you're not here by accident. You're a very important person, you've just not realized it. And then number four and the last one tumesema know thy path. Hii ndio ile njia unafaa kupitia. Ukipitia hii njia, you're going to achieve the most success and you're going to reach your destiny. So kama unaweza kuwa interested kurudisha nyota yako na unaona kama hii process hauielewi vizuri, you can always talk to me. Namba yangu ya WhatsApp is on your screen and tutajua vile tutasaidiana. It's something that I do every day, so I've met with all kinds of people, na kuna watu wengine wanakujanga wakifikiria ndo wako na ile shida kubwa zaidi, then nakuja namchekelea tu, namwambia in fact yako naweza icategorize kwa tule tu mashida tudogo twenye nimeona, because out here people are going through a lot. But now thanks to people like Bonnie Charmer, si lazima uteseke. Hizo mashida zako zote tunaweza solve within a day or two, si ati ni kitu inatakingi long. So I hope hiyo itasaidia and see you in the next video.